Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Harmonize bwana kuwa ameposti chatting ambazo walikuwa wanachat yeye pamoja na Kajala Masanja kupitia akaunti zao za Instagram DM kule. Na hizi chatting zilikuwa zinahusu issue nzima ya Sarah sasa hivi kuonekana yupo Tanzania kwa lengo la kudai mali pamoja na talaka toka kwa Harmonize. Manake mali walizochuma pamoja kwenye ndoa kwa takriban miaka 4, manake ndo Sarah ambacho kitu anakifuatilia hapa nchini Tanzania. Sasa Harmonize alikuwa anajaribu kumueleza Kajala kuhusiana na hiyo issue, na hapa Harmonize anasema kwamba anataka niandike talaka, talaka tatu sio mke wangu, umalaya sio chaguo langu. Alafu Kajala Masanja akaja akamwambia Harmonize manake nini? Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba yani anashtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu sijui mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako Kajala Masanja. Da, yani hata pa kulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Akaweka emoji ya kucheka akasema da. So jibu ambalo amelitoa Kajala Masanja hapa akasema achana naye. Akasema achana naye. So hapa Harmonize akaja akasema laugh out loudly, nacheka kwa nguvu. Even my wife don't bother, hata mke wangu haimsumbui. Kuwa na mwanamke mwenye akili ni raha sana bwana. Anasema hata sielewi why I'm posting, sielewi kwa nini na posti hicho kitu. So maoni yamekuwa ni mengi sana. Huyu akaja akasema alipokosea Harmonize ni kutotoa talaka. Anasema kwamba hawa walitengana hawakuachana. Kwa wanaojua ndoa za bomani wanaelewa. Kama Harmonize ana mali kama inavyosemekana, lazima wagawane, haijalishi alizipata baada ya kutengana. Kwa sababu kwamba sasa Sarah, mbona watu wanasema eti Kajala Masanja kaja kwa Harmonize kufuata hela. Kumbe hata maskini wa Mungu Kajala alikuwa anamsaidia kabisa, huyu Harmonize alikuwa hana hata pa kulala. Akaja akasema hii dunia ya hovyo sana yani. Na huyo naye anajiita msanii namba 1 Afrika, anashare vitu vya kipuuzi kwenye akaunti yake ya Instagram. Nonsense. Ndio maana kina Burna Boy wanatuacha mbali sana. Mwingine akaja akasema kwa historia fupi ya Kajala huwa achelewi kukimbia mtu. Kuna yule mume wa kwanza wa ndoa alipelekwa mahakamani, mama akala kona. Mwingine akaja akasema Nchumali mshamba sana. Anasema hivi anadhani Kajala Masanja ni mwanamke wa maisha yake. Demu alianza kutoa jicho. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mzungu njaa tu, amekaa kipindi chote kile, leo ndo aje kudai mali, ameona wivu tu. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe nyinyi wasanii anasema kumbe nyinyi wasanii mnatuigiziaga maisha ya shofu. Anasema kwamba kipindi kumbe anasema kwamba kile kipindi kumbe hata pa kulala ulikuwa hauna, na mameneja wako walishindwa hata kukustiri, du, ukawa unalala kwa Kajala Masanja mchepuko. So hapa anasema kumbe wasanii bwana waga mnatuekitia tu maisha sana. Ilikuwaje mpaka ukakosa pa kulala bwana, wakati mameneja wapo na walishindwa hata kukustiri? Huyu hapa mwingine akaja akasema Sarah naye akamjibu kaandika so funny. Huyu akaja akasema jamani, huu mwandiko wa Harmonize, huu mwandiko sio Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize naona kama amepaniki. By the way, kesi ni nzito jamani. Kuona bwana kitu ambacho umekihangaikia, umekipigania, alafu mwisho wa siku tena mtu anakuja kuanza kusema kwamba mgawane, du, inaumiza. Unajua hapo ni kama vile unaanza moja. Mwingine akaja akasema kwamba atajua ajui, ngoja mahakama iamue. Kitu gani ambacho kifanyike. So watu wanasema Harmonize atulie tu kwanza mpaka pale mahakama itakapoamua kitu gani kifanyike. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu mzungu anasema kwamba hizo ni njaa tu, kwamba hizo hizo za Kajala Masanja ndizo anazozitaka. Kwa sababu kwamba hata ipendezi huu upuuzi jamani kuanika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba yani inavyoonyesha kabisa Kajala Masanja hata ajali, yani hampendi Harmonize.
Sasa juu ajali vipi jamani? Kwa sababu kwamba huyu Kajala ana akili sana yani. Kwa sababu kwamba ndo amwandikia Kajala Masanja kwa herufi kubwa sijapenda. Kwa sababu kwamba sasa ndo ajibu kwa herufi kubwa sijapenda. Kwa sababu kwamba sio nasema sio kwa disia ni kwa dithia. Akaja akasema kwamba watakutana na Kibatala wa Italy, hizo ngojera zao zitatulia. Naona bwana, kwa hapa manake labda Kibatala ndo mwanasheria au? So anasema watakutana huko na Kibatala wa Italy, hizo ngonjera zao ambazo wanazifanya zitatulia zote. Kwa sababu kwamba si alisemaga ameuza kila kitu ili apate ili alipe madeni ya WCB huyo. Kwa sababu kwamba talaka itatoka imeloa, imeloa, imeloa na mvua. Kwa sababu kwamba Nchumali mshamba sana yani. Anasema kwamba mbona kama anapitiliza mipaka. Watu wanaona kama mzee baba anapitiliza mipaka bwana. Vitu vingine vilikuwa sio vya kuanika kwenye mitandao ya kijamii kama hizo chatting ambazo Harmonize ameweza kuziposti akiwa na chat yeye pamoja na Kajala Masanja. Kajala anasema achana naye, achana naye, wacha hangaike mwenyewe huko, sisi tutaenda kusimamia kesi. Kwa maana yake Kajala manake ataenda pia kusimamia kesi kwa sababu ukiachilia mbali ni mwanamke wa Harmonize, lakini pia bado ni meneja wa Harmonize. Kwa kama meneja lazima pia ashughulike katika hili kuhakikisha kwamba msanii wake haingii katika matatizo na kuanza kufilisiwa tena. Kwa maana yake Kajala Masanja atapambana kwa hela yote kuhakikisha kwamba mali za Harmonize zinabaki safe. Ndio maana sasa Kajala anasema kwamba sisi tumejipanga, wewe achana naye, tutashughulika naye sisi mameneja. Tunatafuta mwanasheria mzuri ambaye atatusimamia vizuri na mali zetu zote zitakuwa safe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.